Taarifa kuu, maabara ya uchunguzi wa jinai DCI imezinduliwa leo na Rais Uhuru Kenyatta, ambaye amesema itafanikisha uchunguzi wa kisayansi ili kuharakisha mchakato wa kuwafikisha wahalifu mahakamani. Rais Kenyatta amesema maabara hiyo itasaidia juhudi za kuhakikisha kwamba ushahidi mahakamani unaweza kuhimili mawimbi ya kisheria. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti amesema vifaa vya maabara hiyo vinatokana na teknolojia ya kisasa na vitasaidia kuondoa mapungufu yaliyokuweko katika uchunguzi wa kesi za jinai.
Rais, nikubalie nimwalike mkurugenzi mkuu wa idara.
To ensure that we give Kenyans exactly what you have intended for them to have for better services as far as crime management is concerned in the country.
The criminal justice system is critical for our national security. The prosecution and judicial processes depend on the evidence brought to court by the investigators. Therefore, the enhancement of the efficiency and effectiveness of the investigations will no doubt have a positive ripple effect.
The song about sending samples to South Africa is coming to an end today. The song about a file has disappeared is coming to an end today. And the fact that we are seeing Kenyans in all the stations we have gone to this morning, Your Excellency, there isn't a single one of them that is manned by someone who's not a Kenyan citizen.
Even as we inaugurate this facility, I do direct that the Ministry of Interior, jointly with the Ministry of ICT, through the Communications of Kenya Universal Service Fund, to come up and to inform me within the next 2 weeks of how they can further strengthen the capacity of the cybercrime unit with this laboratory that we have just seen here.